Pambano letu la nne liko tayari kuanza hivi sasa, ambapo referee wetu sio mwingine bali ni Emmanuel Mlundwa. Judge namba 1 sio mwingine bali ni Kulwa Makaranga, lakini vile vile Teresia pamoja na Anthony Ruta. Na sasa pambano linalofuata ni la light flyweight, ambapo ni pambano la raundi ya nne, raundi 4 likiwa linapambana kwa dakika 2. Pambano hili linahusisha kina dada. Sasa kaeni tayari muweze kuona hivi vitasa, na bila kupoteza wakati wowote ninamleta kwenu kwenye red corner Dorothea Muhoza.
With another man, your body rotate. I know like I'm if I see you make a no down. I don't wanna hear shit. I don't wanna hear shit. You deal with another man, your body rotate. I don't wanna see you with nobody, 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 no. Don't wanna see you with nobody, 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 no. Yeah, yeah, yeah.
DJ Neptune.
Yes, asante sana DJ. Ni wajuze tu ya kwamba hili pambano ni pambano letu la nne usiku huu, ambapo pambano hili linamkutisha Veronica Thomas kwenye red corner, ndio yeye anaingia kwenye ulingo hivi sasa, anaukagua ulingo na kisha yeye atakaguliwa na referee ili kuweza kuona ya kwamba ametimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu. Na sasa kwenye blue corner namleta kwenu Martha Kimaro.
Ramghost shonilanga Kasasera ikusa awuthela lethoka itsuba li 60 60 la fuka.
Nǹkan tó bá fẹ́ ló máa get so kó má lọ bẹ́ẹ̀. Body on check, check, check. Àtàrà ọmọ ìdè pẹ́pẹ́ dẹ́ máa. Tóyìn tòmátò, kọ́síngò bẹ́ẹ̀ o. Àpájọ pèpèrè bẹ̀jọ̀wọ́ má ṣe mí léṣe. I don't wanna hear shit. I don't wanna hear shit. You there with another man. Put your body rotate. I know like I'm if I see you make a no down.
Yes, Martha Kimaro ndio anaingia ulingoni hivi sasa.
I don't wanna hear shit.
Mara baada ya kuingia kwenye ulingo ataukagua na kisha yeye kukaguliwa na referee kama ameweza kutimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu. Hizo chejo zake za kofia za Martha ukiziangalia zinanikumbusha kiongozi mmoja hivi alikuwa anageuza naye kofia alafu anacheza. Usichukulie poa. Payback. Na sasa tumsikilize referee.
Mamdogo, second wako ni nani? Second ni upi kati yao ambaye anaruhusiwa kukuokoa? Na wewe second ana second hapa, njoni hapa. Njoo, njoo, njoo. Na wewe second wako ni upi ambaye anaruhusiwa kukuokoa? Hawa masecond ndio pekee yao wanaruhusiwa kutupa taulo kukuokoa. Mimi nisingependa ujinga uliotokea pambano lililopita. Pambano lililopita second walikuwa hawajui kazi yao, wanachia bondia aumie. Hayo mimi sitataka. Mimi niko pale kukulinda bondia na second wako anatakiwa kulinda vile vile. Nawatakia mafanikio.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round ya kwanza.
Martha Kimaro na Veronica. Martha Kimaro mwenye bukta nyeusi dhidi ya Veronica Thomas. Ni shughuli kweli kweli hapa, na mara nyingi ngumi za wanawake huwa zimechangamka. Martha Kimaro anatembea kwa naangalia mkwala aliingia nao Veronica, apiga hewa tupu. Martha Kimaro anacheza. Naona kuna mbwembwe zinakwenda, lakini kuna kitu ambacho Martha Kimaro anakiangalia, anasema sijaja bure, nimetumwa. So nanijua mi mangi na pesa hapa, lazima nipate pesa, nipate pambano nje ya nchi. Naam, bila shaka sasa unaweza ukawa hapo nyumbani unashuhudia jinsi gani mabondia wanawake wanavyotembea, wanavyopiga ngumi zao.
Martha Kimaro, Mfaume tumeona wakina Ngedere, tumeona wakina nani. Martha Kimaro, unamwonaje?
Martha Kimaro ni bondia anaonekana amechangamka, ana bobbing ila punch tu ndio kidogo sio nzito. Ila mchezo ameutawala, anashambulia, ana bobbing nzuri, anapisha, anamdharau mpinzani wake. Ndio burudani, ndio ladha. Kwa hiyo mchezo mzuri.
Class.
Naam.
Game hii tunaiangalia vipi? Mimi nina la kwangu nishaliona, si lakini wewe umeitathmini vipi mpaka muda huu?
Tathmini ni fresh kusema huyu mrefu naye anapiga lakini hana yani kama Veronica na uoga.
Veronica huyo.
Martha Kimaro anaingia vizuri mfupi lakini anamiliki mrefu. Kwa hiyo mrefu naye anakuwa kidogo anamruhusu anamwingilia mpaka ndani. Kwa hiyo na vile vile Martha Kimaro ni mwepesi sana. Anaingia ndani anakwepa vizuri, anaona ngumi, yani yuko makini. Lakini pambano lienda vizuri.
Haya, Martha Kimaro mjanja mjanja anatoka, anapiga ngumi zake, anatembea, lakini namuona Veronica Thomas yeye akiwa amesimama. Sijui anayokota.
Anasubiria kwanza, njoo njoo.
Labda uweza kawa na kota moja hivi ameliandaa.
Yani hapa nilivyoona hapa
Anasikilizia sana, anasikilizia sana.
Round ya kwanza hii,
kuna vitu viwili. Veronica na Martha. Martha kuna vitu anavyo. Anacheza, anapigana. Veronica naona kidogo kama sijajua kama kapata maandalizi vizuri, lakini huyu ana uzoefu mkubwa sana Martha Kimaro.
Yaani
naam.
Yupo Faustina
Nini ambacho tunakiona?
Martha Kimaro yuko vizuri.
Mwaituka.
Yuko vizuri, anascore vizuri kwa sababu anaingia ni mfupi. Anaonekana anamiliki mrefu, yuko vizuri. Na mrefu vile vile Veronica anamsubiri sana mpaka afike. Kwa hiyo anamsikilizia njoo njoo mpaka aje. Kwa hiyo asipoenda yeye hawezi kupiga tena. Lakini bidii ndio kidogo ndio mikono hiyo inatoka muda wote anascore, lakini ndio anasubiri tena mpaka mfupi aingie aende kukuchokoza ndio umpige. Ngoja tuangalie raundi ya pili, labda kwa raundi ya kwanza hajachangamka. Tuangalie raundi ya pili labda atabadilishwa vipi na mwalimu wake pembeni.
Haya, Veronica Kimaro kutoka Keko. Muona wakiwa second wake pale wa Keko hawa wakiwa wanamuonyesha kwamba bwana hii ngumi unaimaliza mapema.
Je,
Na kutoka Mbagala hii.
Mbagala hiyo.
Mbagala hiyo. Maana naona choki hiyo. Kama unakumbuka Ibukta alichezea choki mara mwisho hiyo.
Tukizungumzia Keko.
Bwana hii ngumi sijaielewa hii. Ni kama alimshika akamwambia kaa hapa nikupige ngumi. Hii iliona kwa Choki.
Ya. Huyu ni bondia kina choki kwenye gym ya kina Choki, Juma Choki.
Je,
Lakini na wasiwasi na kujiamini kwa Kimaro kumekuwa kwingi mno.
naona amesha
Inaonekana kwa sababu yani hana uoga, yani anascore vizuri, hana uoga yani kwamba anajiamini anachokifanya ni nini. Lakini Veronica anakuwa anabahatisha, yani anakuwa msubiri mtu bwana wewe njoo njoo.
Ngumi anaipanga.
Anaipanga, anasubiri mpaka kwa chokozwe.
Si ndio ugomvi huo? Sasa unafanya ugomvi kama hujachokozwa hivyo.
Sometimes kuna ugomvi mwingine inabidi uanzishe yani kwa kujiamini na wewe madi asiingie ovyo ovyo.
Moja kwa moja kutoka Ubungo Plaza nikiwa naye Ibrahim Class na Mfaume Mfaume wakikuchambulia mapambano haya ya ngumi leo hii tukiwa tunaenda kumwangalia Crown Mtoa Roho Twaha Kiduku na Dulla Mbabe. Hili ni pambano la utangulizi pia kwa upande wa wanawake ambapo Veronica Kimaro mwenye bukta nyeusi akipambana na mpinzani wake Dorothea Thomas, huyo mwenye bukta yenye rangi mchanganyiko nyeupe lakini kuna fito nyekundu zinapita. Ni ngumi ambazo ingawa hazijachangamka sana lakini kuna ufundi ambao unauona.
Ufundi kutoka kwa Martha Kimaro.
kwa sababu ni madada, ni madada na hata hivyo weight zao ndogo, na tunaona kabisa hapa kwa Martha Kimaro amechangamka, anaonyesha mchezo mzuri. Huyu Veronica kutoka Keko. Keko mimi sijawazoeaga hivi. Keko zamani ilikuwa Keko Keko kweli, lakini sasa hivi naona kidogo inatakiwa warudi, sababu sisi tumetoka kupitia wao, wakina Mkongwe Rashidi Matumla, wengi wamefanya makubwa, inatakiwa warudi. Watu washazoea kipindi kile burudani, lakini sasa hivi Keko hawasikiki. Tumewamisi warudi, sababu ngumi ndio zilipotokea tukiangalia ukweli. Lakini umeona mchezo ameutawala Martha Kimaro.
Kimewaka moto Ibra, nini kile ambacho kimetokea pale?
Mimi mpaka sasa naona kabisa Martha Kimaro ana mpaka sasa ana score. Kwa sababu Dorothea naye kidogo kama Dorothea ni mwenye nyeupe.
Ndio.
Mwenye nyeupe. Dorothea kidogo yani anasikilizia sana. Kwa hiyo Martha Kimaro anaingia, anapiga, anapiga mpaka anatoka, yeye hajapiga ngumi. Kwa hiyo hapo majibu yanaonekana na hata mtazamaji aliye nyumbani anaangalia, anajua kabisa kinachoendelea ni nini hapo. Kwa hiyo tuendelee kuangalia na vile tutasubiri majibu ya majaji wetu. Watu wanatuambia nini.
Sawa, raundi ya tatu hiyo ambayo wanapambana hawa kina dada wakionyesha bado hawajachoka, wakiwa wanasogea. Unajua kwamba kidogo kidogo ni sahau kwa sababu kwenye makotakota nikaa shangaa leo mbona hawa wapigani mateke? Kumbe nimerudi kwenye Vitasa original, nilidhani niko Vitasa plus.
Yeah.
Maana kuna teke unaweza kuona limezunguka kwenye shingo.
Hapo ukipiga teke na mchezo wenyewe unafungiwa hapa.
Na pambano yale inaisha.
Kuna mtu mmoja jana akapigana pale Vitasa na akapatiwa pambano leo hapa. Yupo hapa leo.
Yategemea labda anafanya mazoezi muda wote.
Kweli kazi kazi.
Na vile vile kama wakibondia kimchezo ni da inakuwa kidogo sio nzuri.
Veronica anaingia vizuri na kutoka. Martha Kimaro anaingia vizuri sana kutoka. Ingawa Veronica amekula nzuri sana.
Ya.
Imeshtua ile. Piga nyingine tena. Martha anapeleka.
Naona Martha anataka kuonesha Wachaga nao wako vizuri. Kwamba usinitanie, sio Wachaga tuko vizuri, tuko fiti.
Tunapiga ngumi kisawa sawa.
Ya. Na kweli yuko vizuri, namuona yuko vizuri, yani anakwepa vizuri, anapiga vizuri, yani kama mwanaume.
Haya, mtazamaji, Ibrahim Class anasema jinsi Martha anavyoingia, anavyopiga, anatoka. Ni bondia mzuri kwa kweli. Vitu vichache vichache, lakini ameweza kumiliki mpinzani wake mpaka sasa hivi. Ibrahim.
Ya. Mchezo ni mzuri, unaenda vizuri. Kwa sababu naambiwa huwezi kuwa mzuri bila ukiwa unapigana na mtu naye mzuri, kwa hiyo lazima uzuri utazidiana hapo. Kwa hiyo ndio maana kabisa wanaenda wanashambuliana vizuri.
Kama hivi inapendeza sana tunavyoona madada kama hivi. Tutakuja kuwapata wakina Halima Vunja Bei wengi na wengi, wakina Zulfa Macho.
Sana sana. Ya hapana hapa Alimavunja Bena ajiandae, kuna wapinzani wake kwamba wanatoka chini, wanataka afike juu aliko yeye. Kwa hiyo naye kidogo lazima naye ajipange, asilale.
Huyu Martha anaonyesha kwamba ukiweka pesa yako haipotei bure.
Haipotei, haipotei.
Na akipata mazoezi proper anaweza akawa vizuri hivyo.
Kabisa anaonyesha mchezo mzuri.
Ah, sana sana. Bonge la bondia. Kwa sababu ana target nzuri, yani kama mwanaume anapiga target vizuri. Ila tu kanyuma urefu, lakini urefu fupi yake anautumia vizuri.
Na jana alikuwa katika hali ya tofauti kabisa wakati wa kupima uzito, watu hawakumuona katika hali hiyo, na alionekana jana kama sio yeye.
Ya mwenyewe nilimuona jana kapiga kofia yake, nikajua nikasijamuelewa elewa bondia. Mnundu akasema bondia bwana, bondia wangu, nikamwambia sawa.
Si umeona kama ule bondia wa Tanga amekuja akavaa miwani, unaweza kusema huyu bisho, lakini kazi aliyoifanya babu kubwa.
Na ndio maana basi mtamu usimdharau mtu kwa kumwangalia.
Kabisa.
Subiri mfikie kwenye pembe nne hapo mpigane. Ndio utamjua kwanza uzuri wake uko wapi, ubaya wake uko wapi.
Raundi ya tatu hiyo imekamilika. Shughuli sasa ipo kwa judges nao pia kuweza kuendelea kufanya mahesabu yao kuona nani anafanya nini kabla ya raundi ya mwisho, raundi ya nne ambao wanapigana hawa kina dada. Lakini tathmini ikoje kwa raundi hii Mfaume? Ibra, sorry.
Naam, round imeenda vizuri, imeenda vizuri. Na kabisa Martha anaendelea kufanya mambo. Yuko vizuri. Na Veronica vile vile kwamba kidogo na bado anakuwa sisi, lakini ni bondia mzuri, sema kuna vitu kidogo tu bidi viongezewe umakini kwamba akili na mikono ifanye kazi kwa muda kwa pamoja. Kwa hiyo kuna uzito fulani ambao anao ambao anasubiri mpaka waanzishwe mpaka uchokoze ndio aanze kupigana.
Kuna kitu nilikuwa naangalia hapa kwenye highlight. Huyu bondia ana vitu vingi sana. Huyu Martha akipata mechi mbili tatu tutaona uzuri wake zaidi.
Huyu Martha unamwona kagoma kukaa kwanza. Ni kipaji. Ni kipaji kweli kweli.
Kabisa.
Naona kabisa Martha ana mdadi, ale na moto, yani kwamba mimi pumzi bado ninayo, unaambia kitu.
Veronica, yani Veronica yeye amefocus kama yule tai, yani anamwangalia tu kama kuna sehemu amedhamiria mimi nitapiga tu hapa hapa.
Ya. Na
Sasa inaonekana hawa wanataka kupigana na
raundi ya mwisho kwamba kila mtu anaonyesha umwamba kwamba mimi pumzi ninayo. Hiyo ndio raundi ya kuchukua point.
kazi kubwa nayo Veronica, kwa sababu ukiangalia Martha ametembea vizuri sana raundi zilizopita.
Ya. Na Veronica anamwangalia vizuri Martha kwa sababu anamwangalia kwa kumtisha. Lakini mikono haitoki. Lakini vile vile Martha naye anaambia njoo, mimi mfupi lakini mtakupiga vizuri tu.
Ila
Na Bobo anapiga, anafanya, yani anafanya maamuzi anavyotaka yeye.
ukimwangalia Veronica unaona kabisa kwamba mimi hapa namaliza, wewe piga upigavyo, mimi namaliza, tunakwenda kwa pointi hapa. Ukimwangalia kabisa hata usoni unaona kabisa kwamba bado yuko fit, yani kwa bado yupo kwenye mchezo, ila ndio kazidiwa maufundi na maujanja.
Huyu Martha anaonekana anamwangalia sana Mfaume kwa sababu kuna style naona kama anaondoka hivi hapo anarudi.
Yuko vizuri.
Sasa moja ya kibega hiyo. Kwamba anaweka kibega, kificha kidevu, ana score ndani. Lakini vizuri, anaitumia vizuri.
Anaonyesha mchezo mzuri sana Martha.
Na
Akipata mechi mbili tatu tutapata akina Halima Vunja Bei wengine, wakina Zulfa Macho vizuri.
hivi Nyembela ulimuona kwenye rekodi yake ana mechi ngapi Martha Kimaro?
Martha Kimaro mpaka sasa hivi tunavyomwangalia, kwanza nikwambie tu ana miaka 25.
Okay.
Na alipoteza pambano lake kwa noka kutoka kwa bondia Zawadi kama unakumbuka, lakini hili ni pambano lake la pili.
Oh. Anajitahidi, yuko vizuri. Naweza kuona bado yuko kwenye amateur, sijajua, naweza kabla katoka kwenye amateur.
Itakuwa kwenye, anaonekana kama Ni wale waliokuwa JKT, kwa sababu wenzake wengi waliokuwa pale walikuwa ni JKT.
Ah, okay. Sawa sawa. Yuko vizuri, yani yuko vizuri.
Anatembea vizuri sana, akipigwa ngumi ikikubali ana smile na anarudi kwa vingine. Raundi ya 4 imekamilika, wanakumbatiana kuonyesha kwamba kweli kazi imefanyika. Mfaume,
Kuna kitu hapa nimefurahi sana kanionyesha Veronica. Veronica ameonyesha kitu kimoja kizuri sana, yuko mbali, wewe leo tupigane, mimi namaliza. Kamwangalia afu katabasamu, karudi kwenye kona yake. Mchezo mzuri sana, ametuonyesha uvumilivu. Lakini kuanzia raundi ya kwanza mpaka hii ya tatu, Martha amescroll.
Na vile vile naambia Wachaga kwamba wawekeze hela hapo, wawekeze hela, hela ipo hapo, itarudi.
Vinywaji vinapatikana, ni kiasi cha kuagiza kwa wale wanaotembea kwenye ukumbi, lakini vile vile jua kwamba yote hii inakuja kupitia Peak Time Promotions chini ya Peak Time Media pamoja na Azam TV ambao ndio wanarusha pambano hili moja kwa moja.
hela ipo itarudi.
Round ya tatu na ya mwisho, ya nne na ya mwisho. Round ya nne zimeisha. Okay.
Imeshakamilika.
Namuona Mnundu anashangaa vipi? Raundi ya 4 tena mara mbili.
Ngumi zimekuwa tamu za kina dada mpaka wametaka kuongeza na muda ili waongezee raundi nyingine.
Sio mchezo.
Hivi Ibra uko umepigana umechoka afu unaambia bado kuna raundi moja, inakuwaje?
Sasa
Ah, unaweza kuona bwana huyu wanabifu na mimi nini hapa? Kwa sababu sehemu hii ukiona huwezi kuiangalia tu kwa macho, ukiona hivi nione hivi usema bwana hii ni watu wanapigana. Ah, mimi ningefanya, lakini ukiingia wewe hapo. Raundi moja kwanza ukitaka kuamini kwamba ugomvi sio mzuri, hata mtaani tu watu waache wapigane dakika moja tu au sekunde 30 tu, uone mtu kila mtu anavyoema.
Bila kuingilia uwanja.
Dakika mbili mtu kachukua jiwe, ujiulize kwa nini kachukua jiwe. Jiwe linahusikana nini pale?
Naam, ni hii inaitwa Payback Night, moja kwa moja kutoka ukumbi wa Ubungo Plaza hapa jijini Dar es Salaam, tukiwa tunaelekea tunasogea kwenda kuangalia ule mpambano ambao utawakutanisha Abdalla Ramadhani Pazi wa Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Twaha Ruba Kasim Kiduku. Leo ni piga ni kupiga, lakini ukumbuke pia Selemani Kidunda atakuwa anaonyeshana kazi na Paul Kamata, lakini Cosmas Cheka atakuwa anaonyeshana kazi na Ismail Galiatano Mfaume leo.
mawe ulingo utawaka moto.
Sio mchezo leo, yani mechi ngumu za leo.
Ulingo utawaka moto.
Sio poa, pata shika pata chanika. Kwa hiyo ulioko nyumbani tulia hapo hapo, yani remote kwanza ikiwezekana itie kwenye draw, funga kufuli, kaa watoto waangalie TV hapo.
Ama kubadilisha channel.
Mambo ni mazuri, kibadilisha channel tu shako yatakukosa mengi. Na imani kabisa leo watu wa Tanzania nzima na Afrika nzima wako kwenye Azam TV, Azam TV wametulia, wanapata burudani kwa wote.
Kwa kweli ni maeneo mengi sana sana, hata vibanda umiza leo hii sijui kama ligi za nje zinaonekana kisawasawa, lakini Wasiwasi Mabulambo anaingia kutupa matokeo kutoka kwa judges.
Pambano letu la nne limefikia tamati hivi sasa. Hii ni Payback Night, usiku wa vitasa. Matokeo yetu ni kama ifuatavyo kufuatana na uamuzi wa majaji. Judge namba 1, Judge Kulwa Makaranga, yeye amescore 37 kwa 39. Judge namba 2, Judge Teresia Kapinga, yeye amescore 36 kwa 40. Judge namba 3, Judge Anthony Ruta, yeye amescore 39 kwa 38. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu ni kutokea Blue Corner, Martha Kimaro.
Oh God, it's Major League.